Nami ni Emmanuel Shalali. Serikali imeingia makubaliano na kituo cha sayansi na mazingira cha India CSE kutumia wataalamu wa kituo hicho kuja nchini kusaidia uchimbaji wa madini ya makaa ya mawe ili ufanyike kwa ufanisi kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira na usalama. Hatua hii ya serikali inakuja kutokana na kuanza kwa uchimbaji mkubwa wa makaa ya mawe nchini ukiwemo unaendelea Ngaka mkoani Ruvuma. Kaslida Mgeni Mlimila ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makaa ya mawe yamegundulika katika maeneo mengi nchini, lakini kwa sasa uchimbaji unaendelea huko Ngaka mkoani Ruvuma, ambapo tani 1500 za makaa ya mawe zinachimbwa kwa mwezi. Uchimbaji wa madini unahitaji utaalamu mkubwa ili kufikia viwango vinavyotakiwa. India wana uzoefu na utaalamu mkubwa katika uchimbaji wa madini hayo na uhifadhi wa mazingira.
Kwa kuwa uchimbaji wa makaa ya mawe utakuwa mkubwa, vivyo hivyo uchafuzi wa mazingira utakuwa mkubwa kama hakutakuwa na mikakati mizuri ya kuhifadhi mazingira wakati wa uchimbaji na pia wakati wa kutumia kwenye viwanda vya kuzalisha umeme. Kwa hiyo Wizara ya Nishati na Madini kwa kushirikiana na chuo kinachojulikana kama Center for Science and Environment cha India tumeingia makubaliano kwamba tutumie wataalamu wao na uzoefu wao kuja kusaidia Tanzania ili uchimbaji wetu makaa ya mawe ufanyike vizuri kwa ufanisi na kwa kuzingatia masuala ya hifadhi ya environment kwa maana ya mazingira na hasa pia
Kandoni mwa mkutano wa siku 4 wa wataalamu wa madini unaolenga kujifunza namna bora ya kusimamia uhifadhi wa mazingira na usalama kwenye uchimbaji wa madini ya makaa ya mawe, nataka kujua wananchi wanaozunguka migodi wananufaika vipi na uchimbaji huo wa madini.
Corporate social responsibility. Huo ni utaratibu ambao kila mgodi inawajibika kila mwaka kutenga pesa kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwenye jamii inayozunguka mgodi.
Lakini kanuni za uchimbaji wa madini kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira hapa nchini zikoje?
Zinataka kwamba kila mchimbaji wa madini anapomaliza shughuli zake za uchimbaji, yale mazingira yarudishiwe katika hali yake ya mwanzo.
Ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004, wizara ilitunga kanuni ndogo za usimamizi wa mazingira kwa ajili ya uchimbaji mdogo ambazo zinawabana.
Migodi hukaguliwa mara kwa mara ili kuona kama kuna ukiukwaji wa uhifadhi wa mazingira.
Na migodi midogo tumekagua zaidi ya migodi hadi sasa hivi toka wakala uanze tumefanya kaguzi zaidi ya 200 nafikiri nchini.
Serikali inatarajia kuanza uchimbaji wa makaa ya mawe huko Kiwira na pia kutaanza uchimbaji wa makaa ya mawe na chuma maeneo ya Liganga na Mchuchuma kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira. Maeneo mengi hapa nchini ambako kumekuwa kukifanyika uchimbaji wa madini kumeripotiwa uharibifu mkubwa wa mazingira. Ujio wa mkutano huu wa kuangalia namna gani kutakuwepo uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya machimbo ya madini hapa nchini kutasaidia sana kuondoa uharibifu unaoendelea kwenye machimbo ya madini. Mimi ni Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.